Msanii maarufu duniani na msanii bilionea kutoka Marekani, Rick Ross, Rich Forever, leo ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram biashara yake mpya ama ofisi yake mpya. Rich Forever Rick Ross ameposti posti ambayo ikimuonesha akifungua ofisi yake mpya ya meno, I mean hospitali ya meno. Kwenye caption Rick Ross ameandika "We did it, Dr. Mario Montoya." Nitakusomea kwa Kiswahili ili uelewe vizuri. Tulianza kujadili mpango huu miaka 3 iliyopita huko Cali, Colombia, na sasa tumefungua ofisi yetu ya kwanza ya daktari wa meno huku US. Kila mtu anayesoma hii, njoo upate tabasamu la billion dollars huko Sandy Springs, Atlanta. Sasa asante kwa nafasi ya kuchukua sehemu katika hoja hii. Na mwishoni akamalizia, wekeza katika tabasamu lako mwaka huu. Rick Ross ameshirikiana na dokta mkubwa duniani ambaye amefanya kazi na wasanii na macelebrity wengi kuwatengenezea muonekano mzuri wa meno yao, ambaye anakwenda kwa jina la Dr. Mario Montoya. Dr. Mario Montoya kutoka Atlanta ni dokta ambaye anahusika na utengenezaji wa mionekano mizuri ya meno na kufanya meno kuwa yana muonekano mzuri, meupe na masafi zaidi. Dokta huyo ameshirikiana na Rick Ross kufungua hospitali ya meno USA, Marekani. Rick Ross ameshare kwa furaha tele na comment ni nyingi kutoka kwa watu tofauti tofauti, wamependa na watu wamezidi kumpa shout out Rick Ross kutokana na uwekezaji anaozidi kufanya. Ametoka kwenye Bel Air na sasa hivi ameingia kwenye uwekezaji katika hospitali ya meno. Naamini watu wengi sana wataenda kwenye hospitali ya Rick Ross na watafanya kazi kubwa sana na watatengeneza mionekano yao vizuri. Slogan yao ni njoo upate tabasamu la billion dollars. So una comment gani kwa hili ambao umelifanya Rick Ross? Dondosha comment yako kwenye comment section. Hii ni GX Media, we educate, we entertain. Tunaelimisha na kuburudisha.
I was just reminded it was 3 years ago when we had a conversation at my home in Miami. Like I told Mario Montoya, this is really coming to fruition, of course, because of the team, his team, his supporters, his family. We know what his family means to him. But we got to let him know he's the motherfucking best. You know what I'm saying? And when it comes to getting your smile right, there was no better title than the Billion Dollar Smile. That's what it's about. Let's smile a little bit, man. Thank you.